Of course ashakuwa na mtoto ambaye ni maarufu ambaye tayari ashatangulia mbele za haki. Anazungumzia vipi hili tukio?
Asante. Kwanza napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo. Pili, yule mama aliyekataa gari, kwa kweli mimi simlaumu au namlaumu. Unajua, unapozaa mtoto, mtoto akaonyesha maendeleo, ujue huyo mwanao au mtu wako anapunguza marafiki, anaongeza maadui. Si wote ambao wanaweza wakafurahia kwamba oh, mama fulani kaletewa gari na mwanae sijui ni. Hapana, lazima watatokea vidudu watu, mwanao Freemason, mwanao nini. Nalo lizungumza hili na mimi limenifika na linaniumiza sana, na ndio maana nawapa usia au mawazo walezi, wazazi kama mimi.
Okay.
Tusiwe na mawazo potofu. Mwanao kapambana, kafanikiwa, kafikisha hapo ili alete shukurani kwa wazazi. Mama nakupa gari, wewe unalikataa, eti jeneza. Jamani, Embu kaa ujifikirie, nani kama mama kakuwaza, kakupa kipaumbele, alafu unakataa kweli gari? Unasikiliza maneno ya watu kweli? Mimi namuomba sana, na nimeiona hiyo klipu imeniumiza. Namuomba mama yake Tajiri Chui, pokea hiyo gari na usiwe na wazo, usiwe na lolote ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu asante na umwache Mungu. Mungu ndiye atatenda. Usimpe nafasi shetani. Yaani hapo kampa nafasi shetani aingie katika familia yake. Tusiwe na mawazo hayo, mtoto akipata maendeleo eti yo tayari kawa Freemason. Hapana. Sikatai kwamba uchawi haupo, upo, maana hata kwenye vitabu vya dini uchawi umeandikwa, lakini sio huo.
Okay, mara kwanza unaiona hii clip, uliichukuliaje kama mzazi?
Mara ya kwanza nilivyoiona nilishtuka. Lakini kwa vile haya mambo na mimi yamenikuta, nikakaa nikafikiria, nikasema hapana, mwanao hawezi kuletea jeneza. Ninavyokuambia hivyo, narudia tena, mimi yalinipata mpaka leo. Watu wako kwenye vyombo, unamuona kwenye TikTok, mnaita hiyo mitandao, anasimama anatoa ushuhuda, Kanumba aliniambia hivi, Kanumba nilimwambia usimuue mamako, Kanumba nilimshauri. Yaani hata hofu ya Mungu ana. Yaani anavyotoa ushahidi, mwingine hata Kanumba hakuwahi kumuona, hakuwahi kuongea naye, lakini anatoa ushuhuda Kanumba ni Freemason. Kwa kweli iliniuma sana sana, nikasema Baba Mungu shuka, Roho Mtakatifu shuka, uweke sawa haya mambo. Niliumia sana. Nikasema nikipata nafasi ndo hii Mungu kanipa, nitaongea hadharani. Jamani wazazi, pokeeni zawadi za watoto wenu. Tusiwe na mawazo potofu, mtangulize Mungu. Mungu atamaliza kila kitu.
Kwako uliweza vipi kuishinda hali kama hii, hali ambayo ni ngumu, ambayo pengine unasikia maneno mengi kutoka nje kwa watu ambao pengine hata hawamjui Kanumba? Wewe kama mama, kipindi hali hii inakutokea, ulifanya nini ama ulichukuliaje?
Kwa kweli, kwa mara ya kwanza huyo kijana alokuja kusema hayo maneno alikuja kwenye msiba, na bahati mbaya naye kashatangulia mbele zake. Alinifuata kwenye msiba, nilikuwa na hali mbaya, nina madripu, nalia, nazimia, akaniita pembeni. Ananiita pembeni, anaenda kuniambia mambo hayo. Nikamwambia wewe, shati limechanika, umeshaingia Freemason kwenye utajiri, utakubali kutoka? Nikauliza, akasema huyu hata kumjua hatumjua, hata Kanumba hamjui. Akasema maneno hapo, nikamwambia, nikamuomba Mungu nipe uvumilivu, Mungu nipe ustahimilivu, nimstiri mwanangu. Tumemaliza kuzika, akaendelea. Kwa kweli alitrend. Akasema hii The Devil Kingdom, ile movie yake, hapa ndo Kanumba alikuwa anakabidhiwa nini. Sasa na wengine wakaingia, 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 lakini nilimuomba sana Mungu na Mungu akanijibu. Mpaka nimezoea saizi. Japo inauma, ukiangalia kwenye mitandao ukaiona inauma, lakini vibaya.
Kuna namna ambavyo unakuwa unajisikia. Kuna wazazi wana watoto ambao ni watu maarufu, na leo hii wao wanaamini hiki ambacho pengine wamekuwa wakikisikia kwa watu wengine wa pembeni.
Unawaambia nini ama una kipi cha kuwashauri kutokana na mambo haya ambayo yamekuwa yakijitokeza?
Mimi cha kuwashauri, si kwa mfano nimejitolea mfano mimi. Cha kwanza, mtangulize Mungu. Unapoletewa zawadi yako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, embu omba kwanza. Weka dua zako kwanza, alafu pokea ile zawadi yako. Sidhani kama kuna mtoto anamletea mzazi wake zawadi ili sijui amtoe kafara sijui nini. Mimi nafikiri haipo. Tuwe na Mungu. Ukiwa na Mungu utashinda mapambano yote. Kwa hiyo mimi nawaomba kama ninavyosema, wazazi, walezi, tumtegemee Mungu. Sisi Wakristo tunasema amtumainie Mungu ni kama mlima Sayuni, hata tetereka daima. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu, pokea ile zawadi. Alafu Mungu ndiye anajua.
Kuna cha kujifunza pia hapa kwa mzazi wa Tajiri Chui kutokana na baadhi ya watu kusema ni kweli pengine yale ambayo yanasemwa huku nje na mama alikuwa yuko sawa kulikataa gari.
Ndio nakwambia hivi, mama aliwahi kumpa nafasi shetani, akasikiliza watu wa nje. Mtoto unamzaa katika umaskini, lakini huyo huyo mtoto anapambana, anasoma mpaka anakuwa rais. Si tunaona watu wakubwa, lakini akikupa historia yake kaanzia kwenye umaskini mpaka anafikia kule juu. Sasa kwa nini wewe usiwe na mifano hiyo? Lakini shetani ana njia nyingi. Unapokuwa na jambo la heri, na shetani yuko karibu na wewe. Sasa yule mama yake na Tajiri Chui, shetani kamuingia. Karuhusu watu wamwambie maneno na yeye akayakubali. Basi maskini karibu. Lakini nakuomba kama unanisikia, pokea zawadi ya mwanao.
Hii tunaongea na mama Chui mwenyewe.
Naongea na mama yake na Tajiri Chui. Unisikilize, uniangalie, na kuomba upokee zawadi ya mwanao, haina matatizo. Tena umbariki, umwombee kwa Mungu amuongezee zaidi na zaidi.
Na moja kati ya sababu ambazo mama anazisema ni kwamba kwenye familia yao kuna vitu ambavyo vinakuwa haviendi sawa muda mwingine. Kwa hiyo akijaribu kulinganisha maneno ya watu na hiki ambacho anakiona ndani ya familia, basi anapita mule mule, yani kwamba ni kweli mwanae anafanya hivyo vitu.
Si ndio nakwambia, unampa mwanya shetani, na ukimpa mwanya shetani anatangaza ushindi. We vitu ambavyo vilikuwa haviendi tangu umezaliwa vingapi vinakwama? Sasa leo hii uoni mwanao kwamba anataka akutoe kwenye hiyo mikwamo? Ndio nasema usimpe nafasi shetani. Hata we kama una mke wako, ukiruhusu shetani aingie, ndoa inavunjika. Lakini kuwa na msimamo. Yule mama asiende kuomba ushauri kwa mtu. Yule mama kamzaa yeye miezi 9 tumboni mwake. Yeye kama yeye ajisimamie, amtangulize Mungu na apokee hilo gari.
Mama, sisi tukushukuru, lakini kama kuna chochote ambacho pia tunaweza tukashare na jamii, karibu.
Mimi kama nilivyosema, nawaomba wazazi, walezi, tusikatae zawadi za watoto wetu. Kama kweli unamwamini Mungu, Mungu atasimama na wewe, na Mungu ndiye atakayetoa hukumu. Lakini tusiwakatishe tamaa watoto wetu. Mimi nalo liongea ndo hili, mimi wanaita muhanga sijui wa hilo jambo. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa mtu anatoa ushahidi Kanumba alikuwa Freemason, lakini kwa ajili ya upambano wake. Na tunaona mifano mingi, mtu akifanikiwa tayari huyo Freemason, wewe anapambana halali, anajituma. Leo kafanikiwa anakuwa Freemason. Wakati alipokuwa hajafanikiwa alikuwa nani? Jambo. Nikipata mwandishi mzuri wa script natamani kuitengeneza.
Kwa script.
Na sasa hii ya Tajiri Chui imeniongezea machungu zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi nikipata mwandishi mzuri, haya yote mimi yamenipata, yameniliza, yamenisikitisha. Unakaa sehemu mtu akujui kama wewe ni Mama Kanumba, ataanza kusema maneno ya Kanumba alikuwa Freemason. Kuna siku nilienda sehemu za Musoma kule mpakani Silali, watu wanauza zile CD zile. Hiyo kama nilivyokuambia The Devil Kingdom, hapa ndiko Kanumba alikuwa anapokea Freemason. Sijui, yani unaumia. Sasa hayo yote nikipata mwandishi mzuri nitampa full history aniandikie. Ukijumlisha na ili Tajiri Chui,
Ya Tajiri Chui. Itabidi tumchukue pia Tajiri Chui tumweke mle kwenye hiyo tamthilia.
ni kweli naona limemuumiza sana.
Shukrani sana mama, na tukutakie pia majukumu mema kwenye kazi zako za sanaa.
Asante, na mimi nashukuru kwa Kwa kuweza kunikumbuka na mkajua kwamba na Mama Kanumba ni mmoja kati ya wale wanaumia na hilo neno la Freemason. Kwa hiyo nampa pole tajiri Chui, namuomba mama yake kama ananisikia, hata kama hatanisikia wamwambie na wamwonyeshe hii video, apokee hiyo zawadi, amtangulize Mungu, amtie moyo mwanae. Asanteni.
Amen.